Ni kutoka uwanja wa Zakhem hapa pembezoni kidogo mwa jiji la Dar es Salaam ni Mbagala huku. Ni leo ni uzinduzi wa hamasa kuelekea kwa mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya wana Lunyasi Wekundu wa Msimbazi Simba Msitu wa Mwita ambao wataingia dimbani kucheza na Wydad Athletics Club ama Wydad Casablanca, mchezo ambao unaenda kuchezwa siku ya Disemba 19 ya mwaka huu 2023.
Tunakwambia ukiona 18, ukiona hela za pizza, ukiona pizza wapo pia NMB watakuhudumia, pia Azima Bank watakuhudumia.
Ink Media tuko hapa Zakhem, na kama unavyoshuhudia watu ni wengi kwelikweli ambao walioweza kujitokeza maeneo haya na wako tayari kabisa kwenda kutupa ama kwenda kuipa sapoti klabu yao ya Simba.
Leo katika viwanja unaje? Tumia uone NMB Benki wapo watakuhudumia. Atakayeona ulibakishi NMB au
Lakini lengo ambalo lililokuwepo hapa ni swala zima la uzinduzi wa hamasa, lakini pia kiachana hilo ni sawa na zoezi la uuzwaji wa tiketi ambazo zitakazoenda kutumika katika mchezo huo wa klabu bingwa barani Afrika.
watakuhudumia. Pia CRDB Bank hao wanakwambia yako ya shati pamoja na jina lako uwe na kitambulisho chako kabila au leseni kucheza utakuwa NMB,
DJ Misso Misondo yuko hapa na lengo la kuwepo hapa ni kwa ajili ya kuhapa burudani mashabiki wa Simba ambao waliweza kuhudhuria maeneo haya ya Zakhem, na hapa wapo watu tayari kabisa kusubiri kile ambacho alichokuja nacho Misso Misondo, na Watanzania hususan mashabiki wa Simba wako tayari kwa kuja kumpokea Misso Misondo.
Naomba tena, naomba mzigo, naomba burudani tarehe
Lakini pia kuna surprise nyingi sana ambazo zinazotokea hapa uwanja huu wa Zakhem kwa ajili ya kushuhudia kile ambacho kinachoenda kufanyika siku hii ya leo. Lakini surprise ambayo iliyokuwepo hapa ni husiana na aliyekuwa mtendaji mkuu wa klabu ya wana Lunyasi Msitu wa Mwita Wekundu Msimbazi Simba Barbara Gonzalez, naye pia kuwepo katika maeneo haya ni kama vile kuja kuwapa sapoti ama kuja kushiriki katika zoezi hili la uzinduzi wa michuano ya klabu bingwa barani Afrika ambao Simba ni kama kawaida yao kufanya hamasa na kuzungumza na mashabiki wa Simba kwenda kununua tiketi. Lakini pia ukiachana hilo, ni kwa sababu tu ya lengo kuwafanya mashabiki wa Simba kwenda kuhudhuria katika mchezo huu wa siku ya Disemba 19. Lakini Ink Media tunahakikisha stori zote utakuwa zinatoka hapa na utakuwa tunakuwekea hapo kwenye kurasa zetu mbalimbali kupitia YouTube, huko kote pia tunapatikana.
Asante. Ukiona tu dada yote anavaa jezi ya Prisma
Lakini surprise ambayo niliyokuambia mara ya kwanza ni kuhusiana na Barbara Gonzalez kuwepo hapa maeneo haya ya uzinduzi wa kampeni hii ambayo Simba wanaenda kucheza mchezo huo wa klabu bingwa barani Afrika.
ya baridi, wewe shilingi 1200 na 1000. Sio hali
Lakini pia ukiachana na Barbara Gonzalez kuja hapa ni kwa sababu tu unafahamu kama Barbara Gonzalez alishawahi kuwa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba, na licha tu ya hilo, kwa sababu anaifahamu klabu ya Simba na anajua pale ambapo ilipokuwa imekuwepo mara ya kwanza, na lengo ni kupata pointi tatu siku ya Disemba 19 ambao Simba michezo takriban michezo mitatu umeweza kupata alama yoyote ile ambayo kuweza kufanya vizuri katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika.
naomba sasa tunakwenda kuona zetu pia tunataka tuanze wetu, nenda kwenye gari yako
Lakini mpaka hivi sasa klabu ya Simba wao wako nafasi ya mwisho, kwa maana kwamba wanaburuza mkia na huku wakiwa na alama mbili, na wababe wao ambao Wydad Casablanca wao wakiwa na alama tatu, huku Simba ikiwa na alama mbili.
tiketi ya nao tiketi 119 shilingi
Lakini pia kundi hili linaongozwa na ASEC Mimosas kutoka pale Ivory Coast na huku akiwa na alama 7.
lakini
Lakini mbali na hilo tu ASEC Mimosas wanaofuata ni Jwaneng Galaxy nao pia wakiwa na alama 4. Kwa hiyo kwa minajili hiyo, kwa maana kwamba wapo hapa kwa ajili ya kuwashawishi mashabiki wa Simba na kwa ajili ya kuelekea mchezo huo kwa siku ya Oktoba 19 ya mwaka 2023.
Kwenye gari ya matangazo mbele mtu kazi pale, nenda kanunue tiketi
Barbara Gonzalez anafurahi na anacheza kwelikweli na kuangalia kile ambacho kilichoweza kufika hapa.
hata kama kiangazi, lakini watakuhudumia.
Anafurahi na anacheza na amefurahishwa na kuwepo kwa Misso Misondo katika maeneo haya ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Benki wapo watakuhudumia. NMB benki wapo watakuhudumia. Usikose kuwaona hivi wanakwambia
Ink Media tuko hapa na tupo kwa ajili ya kukusogezea habari zote zinazotokea hapa maeneo ya Zakhem, na Simba wakiwa wanaendelea na huu utaratibu wa kufanya hamasa kuelekea siku hii ya leo.
hebu nenda pale ukaumwagilie moyo na taifa lako.
Mambo ni moto kwelikweli kutoka hapa uwanja wa Zakhem, na watu wapo tayari kwenda kushuhudia burudani ambayo itakayoenda kuanza majira machache kabisa ya hapo baadaye. Barbara Gonzalez alikuwa mtendaji mkuu wa klabu ya Wana Lunyasi Msitu wa Mwita, wako hapa, yuko hapa kwa ajili ya kuipa support klabu Simba, na kama unavyotazama vurumai, watu wakiwa wanamshangilia kwelikweli na kumpa sapoti, kwa maana ya kwamba ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanamfagilia pale ambapo alipokuwa mtendaji wa klabu hiyo ya Simba. Lakini pia ukiachana na hilo, kwa sababu ya ubora wake na utendaji wake wa kazi tangu pale alipokuwa akifanyia kazi klabu hii ya Simba, huenda ikawa hiyo pia ni sababu tosha ya Barbara Gonzalez kuaminika na kukubalika na mashabiki wa Simba, kwa sababu ubora alipokuwa kwenye kiongozi na alipokuwa mtendaji mkuu wa klabu hiyo ya Simba. Lakini Ink Media, stori zote hizo na stori zaidi unazipata kwenye mitandao yetu ya kijamii kutoka hapa Zakhem, na kwa ajili tuko hapa kwa ajili ya kukusogezea habari zote za kimichezo na ile ambayo isiyokuwa za kimichezo, hata za kiburudani. Hapa ndipo nyumbani kwake. Hii ni Ink Media, anaitwa thecools.com. Follow kwenye Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TZ, lakini vile vile kwa upande wa YouTube kote huko tunapatikana kupitia swala zima la uzinduzi wa hamasa, lakini pia ukiachana hilo ni sawa na zoezi la uuzwaji wa tiketi ambazo zitakazoenda kutumika katika mchezo huo wa klabu bingwa barani Afrika.
Tiketi kwenye gari ya matangazo, gari kubwa ya matangazo anakwambia
DJ Misso Misondo yuko hapa na lengo la kuwepo hapa ni kwa ajili ya kuhapa burudani mashabiki wa Simba ambao waliweza kuhudhuria maeneo haya ya Zakhem, na hapa wapo watu tayari kabisa kusubiri kile ambacho alichokuja nacho Misso Misondo, na Watanzania hususan mashabiki wa Simba wako tayari kwa kuja kumpokea Misso Misondo. Lakini pia kuna surprise nyingi sana ambazo zinazotokea hapa uwanja huu wa Zakhem kwa ajili ya kushuhudia kile ambacho kinachoenda kufanyika siku hii ya leo. Lakini surprise ambayo iliyokuwepo hapa ni husiana na aliyekuwa mtendaji mkuu wa klabu ya Wana Lunyasi Msitu wa Mwita Wekundu Msimbazi Simba Barbara Gonzalez, naye pia kuwepo katika maeneo haya ni kama vile kuja kuwapa sapoti ama kuja kushiriki katika zoezi hili la uzinduzi wa michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ambao Simba ni kama kawaida yao kufanya hamasa na kuzungumza na mashabiki wa Simba kuenda kununua tiketi. Lakini pia ukiachana hilo, ni kwa sababu tu ya lengo kuwafanya mashabiki wa Simba kwenda kuhudhuria katika mchezo huu wa siku ya Disemba 19. Lakini Ink Media tunahakikisha stori zote utakuwa zinatoka hapa na utakuwa tunakuwekea hapo kwenye kurasa zetu mbalimbali kupitia YouTube, huko kote pia tunapatikana.
Ukiona tu dada yoyote anavaa jezi ya Prisma
Lakini surprise ambayo niliyokuambia mara ya kwanza ni kuhusiana na Barbara Gonzalez kuwepo hapa maeneo haya ya uzinduzi wa kampeni hii ambayo Simba wanaenda kucheza mchezo huo wa klabu bingwa barani Afrika.
ya baridi
Lakini pia ukiachana na Barbara Gonzalez kuja hapa ni kwa sababu tu unafahamu kama Barbara Gonzalez alishawahi kuwa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba, na licha tu ya hilo, kwa sababu anaifahamu klabu ya Simba na anajua pale ambapo ilipokuwa imekuwepo mara ya kwanza, na lengo ni kupata pointi 3 siku ya Disemba 19 ambao Simba michezo takriban michezo mitatu umeweza kupata alama yoyote ile ambayo kuweza kufanya vizuri katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini mpaka hivi sasa klabu ya Simba wao wako nafasi ya mwisho, kwa maana kwamba wanaburuza mkia na huku wakiwa na alama 2, na wababe wao ambao Wydad Casablanca wao wakiwa na alama 3, huku Simba ikiwa na alama 2. Lakini pia kundi hili linaongozwa na ASEC Mimosas kutoka pale Ivory Coast na huku akiwa na alama 7. Lakini mbali na hilo tu ASEC Mimosas wanaofuata ni Jwaneng Galaxy nao pia wakiwa na alama 4. Kwa hiyo kwa minajili hiyo, kwa maana kwamba wapo hapa kwa ajili ya kuwashawishi mashabiki wa Simba na kwa ajili ya kuelekea mchezo huo wa siku ya Oktoba 19 mwaka 2023. Barbara Gonzalez anafurahi na anacheza kwelikweli na kuangalia kile ambacho kilichoweza kufika hapa. Anafurahi na anacheza na amefurahishwa na kuwepo kwa Misso Misondo katika maeneo haya ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ink Media tuko hapa na tupo kwa ajili ya kukusogezea habari zote zinazotokea hapa maeneo ya Zakhem na Simba wakiwa wanaendelea na huu utaratibu wa kufanya hamasa kuelekea siku hii ya leo. Mambo ni moto kwelikweli kutoka hapa uwanja wa Zakhem na watu wapo tayari kwenda kushuhudia burudani ambayo itakayoenda kuanza majira machache kabisa ya hapo baadaye. Baada ya kwanza.